Niongee tu ukweli, siko upande wa timu yoyote ile, lakini anayewaponza kwenye hii timu yenu ni huyu msemaji wa timu yenu. Huyu msemaji wa timu yenu ana uwezo mkubwa kuliko wachezaji. Mmeona maneno aliyoongea kabla ya mechi kuanza? Yaani ameongea maneno mengi kuhusiana na hii timu yenu. Tafikiri kwenye hii timu yenu pale mbele yuko Messi, yuko Ronaldo, yuko Maradona, yuko sijui huyu Pele, kwenye golikipa kule si yuko David Raya. Yaani ameongea maneno tafikiri hii timu imetoka mbinguni. Kumbe timu yenyewe uwezo ni mdogo, lakini msemaji sasa uwezo wake wa kuongea ni mkubwa, na ndio maana inaonekana kwamba timu yetu inatisha. Kumbe wapi, haitishi. Ni msemaji. Msemaji anaongea maneno mengi, aangalie hata uwezo wa timu. Yeye anapeleka tu maneno kwenye vyombo vya habari, na akionaga kamera yule baba au akinyoshewa kipaza sauti, yani anachanganyikiwa, anasahau kabisa kama yeye ni msemaji wa timu, anajiona na yeye ni content creator. Haya, mmeona sasa matokeo tunayoyapata kwenye hii mechi ya siku ya leo. Kama itashindikana, basi hata meneja wa timu basi ampangie maneno ya kuongea, lakini sio yeye anaongea tu maneno anayotaka yeye. Haya matokeo tunapeleka wapi sura zetu? Tunapeleka wapi sura zetu? Huyu msemaji mwambieni kabisa maneno, mwambieni sawa, mwambieni. Mkishindwa atavuruga kabisa timu yetu, atavuruga. Anaongea maneno mengi, wachezaji hawana uwezo. Akishindwa hivyo yule mene, sawa, yeye anaweza akawa anaongea kutetea kibarua chake cha usemaji, lakini aangalie na uwezo wa timu. Maneno anaoongea ni maneno makubwa. Nani nataka nipige?